Baraka, umesema ni mijadala. Ni mijadala umesema inayozungumzwa. Baraka, tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ile inasema hivi: rais ataunda baraza la mawaziri kutokea kwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ataunda baraza la mawaziri kutokana na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Sasa nataka nikuulize kitu cha kwanza tu, yani ili swali si mjadala, na mimi nikuulize, Wanu Hafidh Ameir ni mbunge si mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mohamed Omari Mchengerwa ni mbunge si mbunge? Na wengine wote walioteuliwa. Kuna mtu ambaye ametoka kwenye udiwani akateuliwa na kuwa waziri? Maana yake nini? Rais ataunda baraza lake kutokana na wabunge. Kwa hiyo jambo la kwanza kikatiba liko sawa, si ndivyo? Kuna mahali katiba imekanyagwa kwenye kuunda hilo baraza? Hamna, eh? Kwa hiyo sasa jambo lingine ambalo sasa wewe unaniambia mijadala inayoendelea kwamba ni wapi kwenye katiba, labda tuwaulize. Unajua unaweza kuta hao hao wanaoleta hizo mada ndio wanaoomba katiba mpya. Ni wapi kwenye katiba pamesema kwamba Saiplani ukiwa rais huwezi kumtaua mwanao asiwe waziri na wakati ni mbunge amequalify? Yaani ni wapi kwenye katiba imekataza? Sababu lazima nao tuwakumbushe pia katiba si hii wanaoitaka. Sasa kama hii tunashindwa kuitii, ni wapi katiba imemnyima kwamba imewahi kukataza kwamba ukiwa rais usimteue mwanao, ukiwa rais usimteue mdogo wako, kama ana vigezo? Yani kwa maana mimi nikiwa mtoto wa rais siruhusiwi kupata vitu ambavyo ni haki yangu. Sasa hiyo haki nyie mnaihubiri ni ipi? Kama mimi vigezo ninavyo, afu hamtaki nipewe haki yangu, hiyo haki mnayoitaka ni ipi? Jambo la pili nikwambie tu Baraka na Watanzania wote, si hoja hii. Aya, twende kwa Ibrahimu na mwanae Isihaka. Mungu naye alikuwa na upendeleo. Ibrahimu nabii, Isihaka, Yakubu na Yusufu, Daudi na Suleimani. Vipi? Mungu alikuwa na upendeleo na wenyewe. Mungu alikuwa anatoa, yani hivi vitu hata Mungu alikuwa na Daudi baba, Suleimani mtoto, Daudi nabii mfalme, Suleimani nabii mfalme, baba na mtoto, Yakubu, Yusufu. Ni swala la haki,
Ni swala la vigezo.
ni swala la vigezo. Ukitokea familia fulani basi ndio upate tabu. Kuna muda mpaka tunakaa tunaanza kusema hivi ni kweli umaskini na roho mbaya ni vitu vinavyoendana? Yaani hamuwezi mkaona, yani ni hoja ni ipi? Mchengerwa hajawa waziri leo.
Ueleze
Mchengerwa amekuwa waziri hata serikali iliyopita.
uone kwamba watu pia nao wana mitazamo yao kwamba sio uzalendo, viongozi mfano baba wa taifa Nyerere akimuona mtoto wake, lakini hayati pia Magufuli akimuona mtoto wake kwenye uongozi.
Ngoja nikuulize kwanza, anastahili astahili? Sifa anazo au anazo? Ngoja nikuulize, sifa anazo? Ngoja, sifa anazo au hana?
Katiba anayo. Katiba anayo.
Basi jamani, tuitekelezeni, tuilindeni katiba yetu. Tuilinde katiba yetu. Ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais ataunda baraza lake kutokea kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana wengine anawateua, anawapa ubunge, afu ndo anawapa uwaziri bila kukanyaga katiba yetu. Kwa sababu huyu waziri kama sio mbunge. Basi wote tukubaliane tuitekeleze na kuilinda katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo
Mijadala ipo tu. Rais kumteua mtu yoyote kuwa waziri ni mpaka awe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo rais kumteua Saiplani kuwa waziri wa michezo ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais kamteua Wanu ni mbunge wa jimbo fulani. Rais kamteua Mchengerwa ni mbunge wa jimbo fulani. Rais kamteua Joel Nanauka ni mbunge wa jimbo fulani. Rais kamteua Doris Gwajima ni mbunge wa viti maalum, mbunge wa kuteuliwa na rais. Rais kamteua fulani ni mbunge. Yani hakuna aliyetokea kwenye sehemu yoyote isipokuwa kuwa mbunge. Kwa hiyo swala hilo wote, mimi, wewe na wenye mjadala wengine wanaojadili hivyo tuwakumbushe wakasome katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wengi tunaitetea na wengi tunasema tunahitaji mabadiliko ya katiba.
Watu wengi wanaojadili sasa, wanaoleta hauna maana
Basi tuanze kuyatekeleza haya ili hata haya mabadiliko mengine nayo tuweze kuyaheshimu na kuyazingatia. Kwanza tukubaliane, wizara ni majawabu ya maswali. Tukubaliane hivyo. Kama tukishakubaliana wizara ni majawabu ya maswali yaliyoibuka katika jamii, basi kubaliane wizara hii ni majawabu ya changamoto za vijana. Vijana wetu wana changamoto. Kuna changamoto ya ajira na kuna changamoto ya mazingira ya kujiajiri. Kwa hiyo naamini wizara hii inaenda kujibu changamoto ya ajira na changamoto ya vijana kujiajiri. Lakini mimi nataka mawazo yangu, umesema mawazo yangu, wizara hii ikatengenezwa na mahitaji ya vijana. Wizara hii ikapange na kuamua kwa maslahi mapana ya vijana. Wizara hii ikashirikishe vijana. Wizara hii ikawe ni daraja la uhakika lisilo na shaka, ukiritimba wala urasimu kati ya vijana na serikali yao.
wala uchama.
Ndio nimesema wizara hii ikawe ni daraja la uhakika lisilo na mashaka, ukiritimba, uitikadi kati ya vijana na serikali. Ili wizara hii, tunatarajia nini kwenye wizara hii? Tunatarajia tuone maamuzi yanayowanyanyua vijana kutoka pale walipo kwenda sehemu nyingine. Tunatarajia tuone katika wizara hii uchumi wa vijana ukiimarika kwa vijana ambao hawajaliwi kwa itikadi zao, hawajaliwi kwa dini zao, hawajaliwi kwa mionekano yao. Tunatamani ikawe ni mwamvuli wa kuwanyanyua vijana wote wenye fikra chanya dhidi ya kujinyanyua, kujikwamua kiuchumi. Lakini tunataka wizara hii iende site, isiwe ni wizara ya ofisini. Iende site ikabaini na kugundua mahitaji halisi ya kijana wa Kitanzania, sio haya ambao tumeandikiwa andikiwa na wengine na wazungu huko kwenye mitandao. Iende site ikakutane na mahitaji, ikayaone mahitaji halisi, ili inapopanga na inapoamua inaamua kwa maslahi mapana ya vijana. Tunataka wizara hii kila kijana aione ndiyo kesho yake. Tunataka wizara hii kila kijana aione ni mwamvuli wa kesho yenye neema. Na naamini wizara hii itakuwa ni chachu na chagizo la kuanzishwa kwa chombo ambalo kinaitwa Baraza la Vijana wa Taifa, ambalo litasheheni vijana mseto wenye fikra mseto, itikadi mseto, mahitaji mseto kutoka sehemu zenye resources tofauti tofauti katika kulinyanyua na kulikomboa taifa la Tanzania. Kwa hiyo wizara hii ni mwanga wa vijana wa Kitanzania. Wizara hii ni majawabu halisi na sahihi ya vijana wote wa Kitanzania. Wizara hii imepewa mtu sahihi ambaye anawajua vijana, ameishi na vijana, anafanya malezi ya vijana. Na wizara hii tunaamini itaenda kuwa ni chatu na chagizo la vijana kuingizwa kwenye vyombo vya kufanya maamuzi ya kisiasa na ya kisera katika taifa letu kwa mustakabali mpana wa maendeleo ya taifa letu na vijana. Nami niwaombe vijana Tuipe ushirikiano sana wizara hii kwa maslahi mapana ya kesho yetu.